Wa Mungu ndio anakuwa nayo.
We are not yet there.
Hatujakuwa pale bado.
Hallelujah.
Amen.
If I send you an audio,
Nikikutumia audio,
will you start from the middle of that audio? Or you are going to start from the beginning of that audio?
Utaanza katikati ya ile audio au mwanzo?
Why did God create a man at last?
Kwa nini Mungu alimuumba mwanadamu kumwisho?
He created a man at last because a man was inside of God first.
Alimuumba kumwisho kwa sababu yeye alikuwa ndani yake.
So when he was creating,
Wakati alikuwa anaumba,
he was telling him, "Do you see how I create?
alikuwa anamwambia mwanadamu, unaona jinsi ninavyoumba?
This is how we bring light on.
Hivi ndivyo tunavyoleta nuru katika hii viumbe.
Hallelujah.
Amen.
This is how we speak.
Hivi ndivyo tunavyoongeaga sisi.
This is how we bring something that is not in existence to existence.
Hivi ndivyo tunavyoleta vitu visivyokuwa viwepo.
Do you see?
Unaona?
Do you see?
Unaona?
The first day, the second day, the third day.
Siku ya kwanza, siku ya pili wanaumba, siku ya tatu tunaumba na Mungu.
So a man is inside of God.
Kwa hiyo mwanadamu anakuwa ndani ya Mungu, ile pumzi ya uhai inaumba.
The breath of life is creating. So a man is inside of God, is watching, is watching, is watching everything.
Kwa hiyo mwanadamu anakuwa ndani ya Mungu, anaona, anaona, anaona kila kitu.
Hello.
Halo,
A simple example from this world.
example tu kidogo katika ulimwengu.
Why whenever you give birth to a child,
Wakati wote unapozala,
even if you move far away from your child,
hata kama ukienda mbali na mtoto wako,
but now a child is now doing the things that you were doing when you were youth, but he was there, he was not there.
unajikuta kwamba mtoto wako anaweza fanya mambo ambayo ulikuwa unayafanya ungali kijana wakati wewe yeye hakukua. Amen.
Hello.
Halo.
And now people are saying, "Oh, mbona mtoto anafanana baba yake?"
Na sasa hivi watu wanaanza sema he's resembling to his father, but he didn't see his father.
Lakini hakumuonaga baba yake. Kumbe yule mtoto,
That child,
whenever his father was doing everything,
wakati baba yake alikuwa anafanya kila kitu, alikuwa kwenye viungo vya baba yake.
he was in the womb of his father or wherever he was in the father. So he was doing the same things with his father.
Kwa hiyo alikuwa anafanya kila kitu na baba yake.
So even if you were born where your father is not, but you carry the DNA of your father.
Hata kama ulizaliwa kwenye baba yako hayuko, lakini uko na DNA ya baba yako.
Now they are saying he is a drunkard like his father, but he has never seen his father.
Wanaanza kusema anaongea kama baba yake, lakini hajamuona.
He is a drunkard like his father,
Yeye ni mlevi kama baba yake.
but you never saw your father.
Haujawahi kuona hata baba yako.
It's because you exercised the same thing with your father when you were in the, how do they say it?
Ni kwa sababu ulikuwa na exercise vitu ambavyo baba yako alikuwa yuko anafanya wakati alikuwa kijana.
Hallelujah. So you carry the DNA of your father because you were in your father.
Unabeba DNA ya baba yako kwa sababu ulikuwa ndani ya baba yako.
So we as the children of God, we do the same things as God
Sisi kama wana wa Mungu tunafanya vitu kama Mungu
because we were with him before anything was created.
kwa sababu tulikuwa na yeye kabla kila kitu hakijaumbwa.
Hello.
Halo.
Hello.
Halo.
So a man has the language of God.
Kwa hiyo mwanadamu iko na lugha ya Mungu.
A man has the image of heaven.
Mtu iko na sura ya mbinguni ndani yangu.
Inside of me, the information that have been sealed.
Kuna information ambazo zimepigiwa muhuri.
Though I cannot see them now,
Hata kama siwezi kuziona, kuna taarifa huku ndani yangu.
but the information there. I know how heaven looks like.
Ninajua jinsi gani mbinguni kunafanana,
Because before it was made, I was there.
kwa sababu kabla haijawepo nilikuwepo mbinguni. Amen.
Hallelujah.
Amen.
So before God spoke, so which means when God was saying, "Let us create a man in our own image."
Kabla Mungu hajasema, wakati Mungu anasema wacha tufanye mtu kwa mfano wetu, mtu ndani ya Mungu,
So a man inside of God, he was saying, "So now I'm about to be taken out."
na akaanza kusema sasa hivi tunataka kuchukuliwa niende nchi.
Oh yes, way. Hallelujah.
Haleluya.
Now I'm about to be taken out so that I can see the outside world.
Sasa nataka kwenda nje ili kwamba nione ulimwengu wa nje.
But let me see how my father is doing things.
Acha nione kwanza jinsi babangu anafanyaga hii mambo.
Let there be light.
Acha kuwa nuru, nuru ikakuwa.
The light is there. Let there be my throne.
Acha kuwe utukufu wangu, ikakuwa.
My throne is there. Also, let there be Omari.
Acha kuwe Omari.
Anything that was made was made while I was watching.
Kila kitu ambacho kilifanyika ilikuwa inafanyika na mimi nikiangalia.
So when we are talking about the glory,
Wakati tunazungumzia kuhusu utukufu,
This is the glory. Before coming on earth, I was dwelling in the glory of God.
Hii ni utukufu kabla ijaja duniani. Mimi nilikuwa ninaishi katika utukufu.
I was in the heavens of God.
Nilikuwa katika utukufu na Mungu.
I was moving according to God.
Nilikuwa natembea kama Mungu.
I was together with the angels.
Nilikuwa pamoja na malaika.
When the angels were made, I was there.
Wakati malaika walikuwa wanatengenezwa, nilikuwa pale.
So anything that was made, I was there seeing everything.
Kila kitu kilichokuwa naumbwa nilikuwepo.
Why are you hopeless while you know the glory of your Father?
Wewe unaogopa nini wakati wewe ni utukufu wa Mungu?
Hey, yes, oh. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Hey, katarabayeshe.
Amen.
Praise the Lord. So if we are talking about the glory,
Kama tunazungumzia kuhusu utukufu, amen.
hallelujah, Jesus Christ. So if we are talking about this glory,
Kama tunazungumzia kuhusu utukufu,
it's not something that is strange to us.
sio kitu ambacho ni cha kigeni kwetu.
It's because it's something that we experienced.
Ni kwa sababu kitu ambacho tulikuwa nacho mazoea.
I kid you not. I'm not lying to you.